Naitwa Grace Waithera na nimeokoka. Mimi sina bwana, niwacha wakati nilianza kugojeka 1984 ndio nilitolewa rambu ya kwanza. Wakati niliambiwa niko na hiyo ugonjwa, nililia sana mpaka nikashindwa na kutembea, mpaka daktari tulikuwa nao wakachelewa na kutoka, na wagonjwa wengine wakakataa kwenda, wakasema watakaa nami mpaka nisikie mzuri. Kurudisha nikaadmitiwa. Kuadmitiwa kesho yake nilipelekwa kwa theater na nikakatwa hiyo matiti. Sasa nikumaliza siku 5 na nikapewa ruhusa, nikaenda nyumbani nikapona. Kupona nikurudi kwa chemotherapy na nyumaye radiotherapy. Sasa nasikia mzuri, sina pahali nauma, lakini naendelea kunywa dawa. Doris alinisaidia sana. Doris nilimjua wakati nilikuwa nakuja hapa hospice, sema na amesaa kaa na hiyo kansa na sasa ako sawa. Nikamfuata nikaona hata anaenda kufungua gari, nikamwambia ni wewe nataka nipatie namba ya simu, mimi nikampatia. Sasa tukakuwa marafiki. Ni nini akaniambia, mam, usijali tena, nitatafuta hiyo matiti na nitaona kwanza umeifaa. Nikafurahi. Kuna wakati hata ni sikukuwa najua ati ni bei kali hivyo. Nikaambiwa na Doris amejitolea kweli na ufae tu. Nikaletewa, nikapimwa mpaka ile ilinifiti na nikapigia Doris simu nikamwambia wamesema ni pesa fulani. Akaniambia ni sawa mama, wewe upimwa mimi nitalipa. Sasa nikaenda nayo na mimi nafaaga, nafurahia sana. Hata nikienda nyumbani msasi wangu mama, nafurahia, naona wanafurahi wakiniona nikikaa hivyo. Kitu ya kukula hivi, sukari, uga, mimi napataga kwa hiyo kikundi ya Doris. Ni kuwa tukiwekana nguvu, kwa sababu tunakutana, kuna wengine kutoka wakati walikatwa wako na miaka 14, wako na miaka 10. Nikisikia hivyo, hata mimi nikasema kweli kweli mimi nitakaa, kwa sababu nilikuwa naona kifo hapo hapo wakati niliambiwa hivyo, na mimi najua nitakaa. Kikundi cha Doris naweza kuambia Mungu awabariki sana, ni kujitolea kusaidia watu wale wako na kansa. Kama mimi hata nafurahia sana na hiyo kikundi. Wa support Doris ndio aweze, kwa sababu ndio anaweza kufika hapa kutuona wale wako na kansa. Wa support ndio naye anatufikisha, kwa sababu yeye aga pahali tuko.